Ajili ya kuimarisha ya nguvu ya umma na ulinzi kwa ajili ya kuimarisha demokrasia na kupambania haki. Na tumeona kama wananchi wanaweka nguvu pamoja yanawezekana, kwa sababu walipoanza watu wa Ngorongoro tulikuwa tulinaona tulijisahau, na ile ndo ilitakiwa iwe ya kwanza kutuonyesha kwamba kama wananchi tunaungana pamoja na tunapambana tunaweza kufanikiwa. And then wakaja watu wa Tanganyika Law Society wakatuonyesha kwa mambo yanavyotakiwa kwenda, na hii ya juzi imetuonyesha ni kwa namna gani haya mambo kama wananchi mnataka kila kitu ambacho mnachokitaka mtafanikiwa. Ni ukiangalia dada Maria na watu wengine hapa, tutazame tu mambo yanavyoenda sasa hivi. Mimi naamini kabisa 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 kama Mbowe angeshinda leo, wakina Lissu kina nani wote walikuwa wanafukuzwa uanachama. Mungu huwa yani ukitaka kuangalia jinsi hawa watu ambao walikuwa wapambe, the way walivyochukulia hili swala au walivyoyapokea matokeo ni tofauti na sisi tunavyoweza kudhani na ni tofauti na sisi tunavyochukulia sasa hivi. Wao kidogo wamekuwa upset kwa sababu hawakukitegemea hichi kitu, na mimi naamini kabisa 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 kwamba hicho ndicho alichokuwa wamemwambia mwenyekiti kwamba utashinda, hakuna shida, kura zipo, lakini wakasahau kitu kimoja kwamba mambo sivyo yalivyo hivyo. Mwenyekiti alikuwa hana hizo kura. Sasa hivi hawataki kukubali ule ukweli kwamba jamani, ukweli ni huu kwamba Lissu sasa ndio mwenyekiti. Kwa hiyo sasa hivi zitaletwa drama tu tofauti tofauti, na nimeona Kakalibe anasema kwamba atalipia presi. Mimi naomba tu niongee kwa sababu Kalibe yuko hapa, tuache hayo mambo, hawa watu tusiwaendekeze kusema ukweli. Unajua tunapowaendekeza kwa namna hiyo, matokeo yake watatupanda kichwani. Hakuna mtu anayekuthreaten wewe kutaka kufukuzwa wanachama au ni nini. Ni mambo tu ambayo wewe unaamua kwa sababu una chuki zako na kwa sababu wewe bado ni kiongozi, hujarudisha ofisi wala mwenyekiti mpya hajatangaza ile full kabineti yake. Kwa nini uendelee kuweka hayo mambo? Na ndicho hicho ambacho tunachokizungumzia kila siku. Tunataka kupambania haki, tunataka kupambania demokrasia, lakini wewe sasa unakuja unataka ku point out, yani watoe watu katika mlengo mwingine. Haya matokeo ndio watu ambao walikuwa wakiyataka, na hata wajumbe juzi mtakuwa wakisikiliza hawa wajumbe ambao walikuwa mwenyekiti ambao walikuwa wanamuunga Mbowe mkono walisema mitandao ya kijamii imechangia kupush wajumbe kuogopa. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba okay, social media zina nguvu na zimeinfluence wajumbe. Kwa nini wao walikuwa wamedharau hicho kitu? Maanake walitutukana hapa wakasema sisi hatuna kadi tuondoke, mara hatuna nini, chama sisi hakituhusu. Lakini leo result zimekuja, basi inatakiwa wakubaliane, na mimi nasema kabisa na najua watu wote tutakubaliana kama Lissu angeshindwa kwa hali ilivyokuwa, kwa uchaguzi ulivyofanyika, nadhani sote tungekubali, tungesema okay, ni fair, then tuendelee tujenge chama, au kama ambavyo wao walivyokuwa wamepanga, wamedhamiria kwamba wawafukuze wanachama, okay, then hiyo tungefika katika hiyo stage, lakini tungekubali kwamba uchaguzi ulifanyika kwa haki na uhuru, kwa sababu maamuzi ya wananchi ya wajumbe yalizingatiwa. Kwa hiyo kwa nini tufike huko? Matokeo yake sasa tunatakiwa tujipange kwa ajili ya kwenda kwenye uchaguzi mkuu. Tumeshasema kwamba no reform no election. Sasa hatuwezi kupata hayo mambo kama mtu anakuja na mambo ya peti peti haya ya kwanza kusema oh, sijui nataka kufukuzwa, sijui na watu wananinanilia. Yote hayo ni kutengeneza taharuki, ni kutengeneza attention ambayo haipo. Umeona, ni kutengeneza attention ambayo haipo. Kwa hiyo wananchi tunaweza, na nilianzia mwanzo dada Maria kwa kusema mambo ya Ngorongoro, Serengeti walipofanya yale maandamano yale yalitakiwa yatuonyeshe kwamba wananchi tunaweza, nguvu ya umma ikiamua kabisa kwamba Tusimame pamoja, na nadhani hicho ndicho hapo mwanzo wa kuimarika kwetu ulipoanza kama wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo tunachotakiwa sasa hivi kukifanya, elimu iendelee kutolewa. Tunafanya kazi kubwa sana katika hizi social media zinatusaidia, kwa hiyo kiendelee kufanyika ili iweze kuweza kuinfluence zaidi, na nadhani hata Chama cha Mapinduzi ndio maana hawajasema chochote, kwa sababu wanajua kwamba nini kitaweza kutokea kama wananchi tutaendelea kuimarika hivi na tukaendelea kusimama pamoja na tukaendelea kusema kwamba hapana, na kama alivyosema kaka Ruge, ikifikia hatua watu wamelala nje, hawakujali mbu, hawakujali baridi, hawakujali chochote, wakasema hapana, sisi tuko hapa tunasubiri matokeo na tunasubiri mumtangaze mgombea. That's the big thing, dada Maria na watu wengine, kwamba hicho ni kitu kikubwa sana katika nchi yetu na kinatuonyesha ni kwa namna gani wako tayari, watu wako tayari. Asante sana dada Maria.